Mtazamaji popote pale ulipo, na karibu katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Kama kawaida, kipindi hiki tunakuwa na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein. Wakati tunaendelea kukupeni elimu ya kinyota, leo Sheikh Yahya Hussein atazungumzia tafsiri za alama za mikono, uchawi wa rangi, njia tofauti tofauti za kujitabiria, na tutamalizia na maswali ya wapenzi watazamaji wetu. Kwa muda wote mtakuwa nami Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu
Sara Yahya Hussein, tunawakaribisheni wote. Karibuni.
Tafsiri zote za maisha yako zipo katika mwili wako, sura yako, pua ikiwa nene, ikiwa nyembamba, na hasa katika mikono ndio kuna alama ya kila kitu maisha yako, ya ndoa, utaolewa, utadanganywa, au utapata ushindi, au utakuwa tajiri ama la. Na leo tunakuonyesheni. Sasa tazameni mkono huu, mkono mmoja wa mtu, alama za ndoa zinakaa katika kidole hichi kidole kidogo ndio zinaweka alama za ndoa, Vistari hichi 1 2 3, hivi ndio vistari vya ndoa, kujua mtu utaoa au utaolewa. Mistari ikilala namna hii kama para ikilala basi inaonekana mtu huyu atafunga ndoa, atakaa na mpenzi wake na watafunga ndoa. Na iko alama zingine za udanganyifu. Kwa mfano mkono huu una alama vile vile kama hivi, hizi zimesimama, hizi ni alama mtu anakaa naye kinyumba, wanakaa kinyumba tu miaka na miaka na kudanganyana, kila ukitaka kufunga ndoa haiwi, mistari ikiwa hivyo. Iko hapa chini ya kidole imesimama, chini ya kidole kidogo karibu na kijilaini hapa. Hii mistari iliyosimama hii ya udanganyiki, Hii ni piga mapenzi tu na kudanganyana bila ndoa. Hii imelala hivi, mapenzi na ndoa. Sasa hebu tuone mambo yanakwendaje. Mistari mingi sehemu hii huashiria mapenzi ya kupita kiasi. Kwa mfano hapa mistari ikiwa mingi namna hii, huyu mtu anapenda kupita kiasi, anaweza kulala hata barabarani kama hapati mpenzi wake, au ndio wanakwenda wakagongea watu usiku. Je, upo? Nisikia unaumwa. Huyu mstari ikiwa mingi basi anapenda ovyo mtu, mistari itakayokuwa inaonekana na hasa ikionekana vizuri na imekolea inaashiria ndoa. Mistari hii ikiwa inaonekana vizuri na imekolea na ni mingi inaashiria ndoa. Ikilala namna hiyo. Na kama mstari upo karibu sana na chini ya mstari wa kidole, huu mstari huu na mstari wa kidole wenyewe original ni huu hapa. Sasa huu ukirudi ukiwa karibu kabisa na kidole inaashiria mtu huyo atachelewa kufunga ndoa katika maisha yake. Angalia sana mstari iwe hapa kwanza mwanzo, lakini ikija karibu karibu kabisa kama vile itakushikana, basi unachelewa kufunga ndoa. Iwapo kuna mistari zaidi ya mmoja chini ya kidole kidogo, sasa unaona hichi kidole kidogo, kuna mstari moja mbili, imelala hivi. Number 1, kama hapa inaashiria kwamba hii ni ndoa yake ya kwanza. Hii namba moja, ndoa ya kwanza, na namba mbili inaashiria ndoa ya pili, inaashiria huyu mtu atafunga ndoa mara mbili. Hebu twende ya tatu, utaona mstari wa ndoa ukiungana na mistari miwili isiyozidiana. Sasa tazameni, tumekufundisheni nyuma kwamba hapa kuna mstari mrefu unatoka hapa mpaka mwisho huko, na hapa huu ni mstari wa mapenzi, na mwingine mstari huu hapa unatoka hapa mpaka mwisho. Sasa mstari huu wa mapenzi wenyewe ukiungana na mstari mwingine halafu mstari ule ukawa na vijistari vimekwenda juu kama pembe, havizidiani, havizidiani. Unaona vyote size yao ni moja, inaashiria kupata watoto wengi. Kufunga ndoa yako utapata watoto wengi. Tazameni mikono yenu, mkiona alama hiyo pale na juu kuna vistari viwili vimekwenda havipitani, watoto wengi. La, ukiona mstari huu mstari wa juu mrefu mpaka huu ndio mstari wa ndoa. Ukiona mstari huu wa ndoa mwisho kuna wanasemaje, kuna kona au kuna y au kuna ukiona hivi inaashiria muhusika atachumbiwa au atakaa katika uchumba kwa muda mrefu kabla ya ndoa. Ukiona katika mstari huu wa ndoa, huu mstari wa juu kabisa ndio mstari wa ndoa, Kuna mstari umefanya kama T, unaona kama T hapa, inaashiria mhusika atatengana na mke au mume atatengana na bwana, aidha kwa talaka au bila talaka, wanakimbiana hivi tu, hata akimwona njiani watu wanakimbiana. Sasa mstari huu mstari juu ukiona umekatika katika huku umekatika na kuna vijistari vingi juu ya huu mstari wa ndoa, inaashiria kuwa mhusika atakuwa na wapenzi nje ya ndoa, na si mtu mwaminifu. Huu mstari wa juu, mstari wako wa juu juu kabisa huu, ukiona umekatika katika na mistari vingi juu yake, unajua kama mke wangu au mume wangu ana bwana mwingine au ana bibi mwingine na sio mwaminifu. Tukienda mbele, mstari wa ndoa ukiwa umekatika na juu yake kuna mstari mwingine. Sasa mstari wa ndoa ndio huu hapa, huu mpaka mwisho umekatika hapa, tumeweka alama tu, umekuja mpaka hapa imekatika, halafu juu yake tena kuna mstari mwingine mmoja, inaashiria mhusika katika ndoa yake atatengana na mwenzake au mpenzi atatengana na mwenzake, lakini watarudiana baadaye, lazima watarudiana baadaye, hakuna ugomvi. Ukiona mistari hapo juu iko miwili, basi mwambie wewe mwachana naye, lakini mtarudiana. Twende sasa, twende kwenye mstari ya mapenzi. Huu ni mstari wa watu wagane wanakuliana mali, lakini hakuna ndoa. Naona hapa kuna alama viwili hivi inaonyesha kwamba huu ikisimama hivi alama, basi mapenzi yako lakini ndoa hakuna, ni kudanganyana tu, ndoa hakuna. Naona yeah, mapenzi yako, ndoa hakuna. Ukiona imesimama ndoa itafungwa lini? Utajuaje? Mapenzi yako mnapendana, lakini ndoa hakuna. Mistari mirefu tu ndio huonyesha ndoa na wakati wake. Sasa mistari mfupi, hii mistari hii iko miwili, moja mrefu moja mfupi. Mstari mfupi huonyesha mapenzi mazito ambayo si ya kudumu muda mrefu, lakini ile huu mrefu unaonyesha ni wa kudumu muda mrefu. Sasa ukiona uko mmoja mrefu, basi ujue mapenzi yako na mwenzie yatakuwa ya muda mrefu, na ukiona uko mmoja mfupi, basi ujue mapenzi yake muda mfupi. Ukipata bwana leo, kesho anakimbia. Ukipata bibi leo, kesho humuoni, na kadhalika. Sasa namna ya kutafsiri mistari na kujua inayo wakilisha. Kama mstari wa mapenzi upo karibu na mstari wa moyo, mstari wa moyo, mstari wa moyo ni huu hapa, huu ndio mstari wa moyo. Sasa hapa hii ndio mstari ya mapenzi. Kama iko karibu kabisa, inaashiria kuwa mhusika atafunga ndoa mapema sana katika umri wake mdogo, katika maisha yake. Lini? Kati ya miaka 14 na miaka 20. Hebu lini? Kati ya miaka 14 na miaka 20. Kama huu mstari huu uko karibu kabisa na mstari wa moyo, mstari mmoja, ndoa kati ya miaka 14 na miaka 20. Kama mjui kuna wengine wanafunga miaka 14, kazi yenu. Hatwende. Na kama ikiwa upo karibu na katikati ya kidole kidogo, basi atafunga ndoa kati ya miaka 21 na 28. Huu uko karibu hapa na katikati ya kidole kidogo, 21 years to 28.